Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kosea mambo yote, lakini usikosee kwenye ndoa. Ni heri upate sifuri mitihani yote kuanzia vidudu. Vidudu umepata sifuri, darasa la kwanza mpaka la saba sifuri, form 1 mpaka form 4 sifuri, form 4 form 6 sifuri, chuo kikuu sifuri. Ni heri upate sifuri kote huko, lakini usipate sifuri kwenye ndoa. Ni heri upate masifuri hayo yote, lakini kwenye ndoa kwako kuwe na tiki, kwako kuwe na A. Afadhali hiyo. Vijana ni kama samaki wako baharini, bado mko feri kule. Samaki akiwa baharini anao uhuru wa kupiga mbizi anakotaka. Ogopa samaki aliyevuliwa akawekwa kwenye tenga, huyo hana uhuru tena. Uhuru wake umehamia kwa muuzaji, ndo anaamua akamuuzie Tandale au Tandika au wapi. Hutakuwa na uhuru huo baada. Leo nitazungumza ujumbe wenye kichwa kinachosema uponyaji na maboresho ya ndoa. Uponyaji na maboresho ya ndoa. Kwa nini niita uponyaji? Nimeita uponyaji kwa sababu ndoa nyingi sana zinaumwa. Kama ambavyo tunajua magonjwa, maradhi katika mwili wa mwanadamu, malaria, typhoid na magonjwa ya aina mbalimbali. Halikadhalika ndoa nyingi leo pia zinaumwa. Na ndoa zikiumwa, mambo mengine pia yanaumwa. Kwa sababu mafanikio ya kanisa, uimara wa kanisa unategemea uimara wa ndoa. Kwa hiyo inaanzia kwenye kanisa, uimara wa kanisa, uimara wa ndoa ndio utasababisha kanisa imara, uimara wa ndoa ndio utasababisha taifa imara. Kwa hiyo ukishaona taifa ambalo ndoa zina shida, lazima makanisa yatakuwa na shida, lazima taifa litakuwa na shida. Kwa sababu institution ya kwanza, taasisi ya kwanza ambayo Mungu aliiunda, ambayo Mungu aliiumba ilikuwa ni ndoa. Leo hii kuna taasisi nyingi, World Bank, taasisi za kifedha, taasisi za kibiashara, taasisi za kisiasa, majukwaa mbalimbali mengi, na yana watu wengi, na nyingi ziko vizuri. Taasisi ya ndoa ina wanachama wawili tu, mume na mke, lakini ndiyo taasisi inayoongoza duniani kwa migogoro. Sasa kama taasisi kama World Bank, benki ya dunia, imeajiri maelfu kwa malaki ya watu, yako makampuni makubwa yameajiri maelfu kwa malaki ya watu na wanafanya vizuri. Kwa nini taasisi ya ndoa ambayo ina watu wawili tu ilikuwa ndio itakiwa ifanye vizuri zaidi? Maana hakuna wingi wa watu, lakini ndio yenye shida. Watu wengi leo kwenye ndoa hawana amani, hawana raha, wameumizwa. Vijana wengi kwenye mahusiano hawana raha, hawana amani, wameumizwa, wamejeruhiwa. Wamama wengi wamejeruhiwa, Wababa wengi wamejeruhiwa kabisa. Wako watu hawaoi, sio kwa sababu hawana kazi, sio kwa sababu ya nini, kwa sababu aliwahi kujeruhiwa. Mimi namfahamu mwanandoa mmoja alikuwa ananiambia, sio mwanandoa, ni mtu aliwahi kujeruhiwa na mchumba aliyekuwa anataka kumwoa, akamjeruhi. Toka siku hiyo hajawahi kusikia shauku ya kuchumbia tena. Sasa hivi ana miaka 60 na 60 something, bado ni bachelor. Alichumbia akiwa na miaka 20 na kwa hivyo amekaa over 40 something, miaka 40 na kitu, akiwaona wadada wote anaona kama migomba. Hata anasema anashangaa anavyosikia eti watu wanatamani watu wanaopita huko nje. Sasa mtu na hiyo tamaa unaanzaje mpaka unamtamani mwanamke? Anashangaa kwa sababu kwa miaka 40 toka ameachana na mchumba wake hajawahi tamani mwanamke, sio tu kuishi naye, yani tu hata kuwa huyu mpenzi wangu hataki. Jela hiyo. Jela. Ndio maana leo nasema, somo linasema uponyaji na maboresho ya ndoa. Ziko ndoa zinakwenda kupona, ziko ndoa zinakwenda kuboreshwa, ziko ndoa zinakwenda kuandaliwa. Hata vijana ambao hamjaoa leo hii kuna uponyaji pia unaingia na kwenu ninyi vijana. Leo nataka nianze kufundisha. Sitaki nikuombee kabla sijakujengea msingi wa neno. Nakuwekea msingi kwanza, alafu baada ya hapo hata maombi huwa yanaenda na neno. Unajua maombi, hata nikufundishe siku nyingine niliwahi sema kwa watumishi kule, usiombe tu ili mradi unaomba. Hayo inaitwa maombi yasiyo na mwelekeo. Maombi ambayo yana mashiko na Mungu anayakubali ni maombi yaliyobezi kwenye neno. Na ndio maana hata ukiomba hakikisha kila maombi unayoomba una neno la kusimamia. Sasa unapoomba, unaomba, kuna mwingine anaomba saa nzima hajashika hata neno moja. Yale sio maombi, yale maelezo tu. Yale sio maombi yale. Yale ni maelezo tu, unaelezea Mungu na Mungu kama atasikiliza au asisikilize, kwa sababu Mungu hafanyagi kazi maelezo. Mungu analiangalia neno apate kulitimiza. Kwa hiyo maombi yoyote yatakayoambatana na neno, hapo ujue kwa uhakika Mungu yupo na sikio lake liko pale, atasikiliza. Ndio maana mahakimu hawawezi kutoa hukumu yoyote bila kukusomea sheria. Hatoi hukumu bila sheria. Anakwambia kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971 imekukuta na hatia na kuhukumu kwa mujibu wa kifungu hiki. Lazima akusomee kifungu. Asemi tu bwana tushangalia angalia hapo, kwa hiyo kuanzia leo miaka 10 jela. Lazima arudi kwenye kifungu. Kifungu kinasema hivi, alafu kifungu ndo kinampa nguvu ya kukupiga miaka 30. Ni kifungu. Kwa hiyo sasa sitaki nikuombee tu kama ambavyo umezoea, nataka nikuwekee kifungu kwanza cha sheria. Alafu ambao shetani naye akiangalia hivi anaona haya maombi yaliambatana na kifungu cha sheria, yako valid. Amen. Kwa hiyo nitazungumzia leo kuhusu wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Nitazungumza katika somo hili walioko kwenye ndoa, wanaopitia changamoto mbalimbali za ndoa, na hasa nitazungumzia baadhi ya vyanzo vya matatizo yanayoikabili ndoa siku za leo. Kama nilivyosema, ukijua vyanzo, chanzo cha tatizo, ni rahisi kulitatua tatizo. Nitazungumzia wanandoa ambao tayari ndoa zao ziko nje ya fence, lakini bado wanahitaji neema. Amen. Kuna makolokolo mengi yamepitia hapo, hawana hamu kabisa na ndoa, lakini bado wanamhitaji Mungu katika ndoa zao, hata kama ziko nje ya fence. Mungu kama aliweza kuchukua mifupa iliyokuwa haina nyama kabisa, mifupa mikavu, afadhali ile mibichi mibichi bado ina damdamu inatembea, mifupa yenyewe ilikuwa mikavu. Akamwambia Ezekieli, unaona nini hapo? Ezekieli akasema naona mifupa mikavu.
Akaambia tabiri. Tabiri kwenye hiyo mifupa mikavu, nitaleta na nyama. Nyama zitarudi kwenye mifupa mahali pake. Iliyokuwa kichwani itarudi kichwani, iliyokuwa mguuni itarudi mguuni, damu itatembea na uhai utatembea. Mungu anaweza kurejesha ndoa yako. Mungu anaweza kurejesha maisha yako uliyokuwa unayatamani. Nitazungumza pia na wanandoa ambao wanadhani wako vizuri, wanajiona wako vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 inasema, anayejidhania ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie asianguke. Moja ya kitu ambacho shetani anakitafuta kwa udi na uvumba ni ndoa nzuri. Mtu yeyote akiwa na ndoa nzuri, shetani atamchapia mwendo kila anakokwenda ili aidondoshe. Kwa hiyo tutazungumza juu yao pia. Na pia tutazungumza wajane pia. Wajane pia, pamoja na kwamba waume zao walikufa, lakini bado wanamhitaji Mungu. Na wako wajane ambao bado wanalea watoto. Wako wajane pia ambao bado wanatarajiwa kutoa ushauri kwa wanandoa wengine na kadhalika. Nianze na vijana. Vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa lakini wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Nataka nikupe kanuni chache. Vijana mpo? Kanuni ya kwanza inasema hivi: ukikaa vizuri kwenye ujana utakaa vizuri kwenye ndoa. Ukikaa vizuri kwenye ujana utakaa vizuri kwenye ndoa. Kama unataka uje kuwa na ndoa nzuri yenye furaha, yenye amani, yenye baraka, kaa vizuri kwenye ujana. Ukivuruga kwenye ujana, unaivuruga ndoa kule. Ukikaa vizuri kwenye ujana, utakaa vizuri kwenye ndoa. Vijana wengi wanavuruga maisha yao. Wamemwachia shetani, wamemruhusu shetani avuruge maisha yao. Ukija kuingia kwenye ndoa, umeshavurugukiwa. Moja ya mkakati wa shetani sasa hivi ni kuua kizazi, ni kuua ndoa. Kwa sababu ndoa imejengwa kwenye msingi wa zile huduma za ndoa. Sasa hivi moja ya kazi ya shetani anayofanya ni kuua mfumo wa viungo vya mwanadamu na hasa mwanaume, ili hata akija kuoa asiweze kufanya huduma za ndoa. Na shetani ni mjanja, amepiga denge, yani ameanzia mbali kwa vijana. Vijana wengi leo wanajichua. Wengi sana vijana wanajichua. Hata hapa wapo kanisani, wametulia, wanakula neno, wanaimba, wanatoka machozi. Akirudi tu bafuni, basi hamna kitu. Akiingia tu bafuni huko hatoki. Kwenye nyumba za kupanga ndo kabisa foleni, watu wamekaa pale, jamani, sasa huyu mbona ana magamba au ni nini, mbona hatoki? Kumbe kijana yuko kule, kaingia na mche wa sabuni anatoka hana sabuni. Kaoga sabuni yote imeisha. Kujichua ni moja ya mkakati wa shetani wa kuharibu maisha ya kesho. Unajichua leo, unaiharibu kesho. Sisi wachungaji tumekutana na kesi nyingi za wanandoa. Wadada wanalalamika, kaolewa kwenda kule ndani, kijana hana uwezo tena wa huduma za ndoa, alishajimong'onyoa kwa kujichua. Kajichua, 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 siku ya ndoa anaoa sasa. Hana uwezo tena wa huduma za ndoa. Yako madhara mengi sana. Nina somo kabisa hilo. Kuna kitabu changu kile kinaitwa Ulimwengu wa Zinaa, Ulimwengu wa Vijana na Zinaa. Nimeelezea madhara 10 ya kujichua, ya kiroho, ya kimwili, ya kisayansi. Nimeelezea yote. Yako ya kiroho, yako ya kisayansi pia. Hasa ninazungumza ya kisayansi, yatapoteza uwezo wako kama mwanaume.
Na sio wanaume tu, hata wanawake pia wanajichua. Wakiingia kwenye ndoa hawahitaji tena huduma za ndoa. Wako wanandoa na kujaga kwenye kaseni na malalamiko, mimi mme wangu ananiacha pale chumbani, anaingia bafuni na sabuni. Na mimi nipo. Na sio kwamba niko kwenye zile siku, niko kawaida, lakini mume hawezi tena kwenda na mke wake, anaenda bafuni. Na vijana wengi huwa wanafikiri kwamba ili jambo ukilianza kwenye ujana, basi wengi wanasema nikishaoa tu mi basi. Yaani hii nafanya kwa sababu ya ujana, lakini nikishaoa tu mimi basi, mimi na mke wangu. Nakwambia you will never, you won't. Kama unataka kuacha, unaacha leo, sio kwenye ndoa. Usipoacha leo, hautaweza kuacha kwenye ndoa. Usipoacha leo kwenye ndoa, ndio utaifanya zaidi kuliko leo. Wako watu wameshaoana, kuna mtu alikuwa ameoa zaidi ya miaka 30. Ndani ya miaka 30 ya ndoa bado anajichua. Miaka 30 ya ndoa bado anajichua. Ana haja na mke wake, ana hamu na mke wake. Yeye ili asikie raha vizuri, maisha yameenda safi, lazima ajichue, sio kumtafuta mwanamke. Ndio maana kanuni inasema ukikaa vizuri kwenye ujana utakaa vizuri kwenye ndoa. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ananionyesha kuna mauti ilikuwa imetumwa kwa mtu miongoni mwa hawa waliokuja leo. Kuna mauti ilitumwa. Na ndio maana Roho Mtakatifu akasema pambana na roho ya mauti. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hutakufa bali utaishi. Pepo la mauti. Pepo la mauti. Pepo la mauti. Toka. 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 Toka.
Nilimzuia asiondoke. Nilimzuia asije hapa. Nilimzuia. Anaenda chuo. Wazazi wake wanakufa. Nimemwekea wazazi wake kimauti wafe. Mama. Nimetuma ni wao wazazi wake. Nimetuma ugonjwa kwa wazazi wake ili aende mkoani akafariki naye. Nimemtuma mkoani akafe. Huyu ana akili sana. Anaenda chuo huyu. Atawasaidia wazazi wake. Nimetuma kifo kwa wazazi wake wakafe. Nimetuma ugonjwa. Natoka, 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 natoka.
Ehe, na wewe nini tena? Wewe nini shida? Umekuja kufanya nini huku? Umefuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini? Kisha kuleta? Umepotea njia. Umepotea njia. Hakuna kifo tena. Hakuna kifo tena. Hamna kifo. Hakuna kifo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.